Mimi ni Hamisi Mguta na leo ripoti kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam inaanzia hapa. Ni katika eneo la Vingunguti Butiama, ambapo kwa takribani miaka zaidi ya 15 wakazi wa eneo hili mmoja baada ya mwingine wamejikuta wakikosa makazi ya kuishi kila iendayo siku kutokana na kuporomoka kwa kingo za mto Msimbazi. Mbali na hilo, hatari kubwa iliyopo sasa ni eneo hili la makaburi ambalo limeendelea kuporomoka huku wakiishia kuokoa miili iliyozikwa. Kilichonileta hapa kwa siku ya leo ni kuhusiana na ripoti ya makaburi ya eneo hili la Butiama, na nilipo sasa kulipaswa kuwe na nyumba miaka iliyopita, na upande wangu wa kushoto pia kulikuwa na nyumba miaka iliyopita kama nilivyokuambia, takriban miaka 15. Na nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa eneo hili, wanazungumziaje kuhusiana na adha ya makaburi haya kuporomoka kila iendayo siku.
Makaburi yameshaondoka mengi sana, yameondoka mpaka masanduku mengine yakawa yananing'inia tu. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie, mtusaidie tu kwa haraka tu, wananchi wenu tunateseka.
Kama mlivyoona wenyewe, makaburi yametoweka mengi na bado mengine yanachungulia. Alafu ukizingatia msimu tuliokuwa nao ni msimu wa karibuni na mvua.
Hapa tulipo ni maeneo ya makaburi, lakini haya makaburi yamepakana na nyumba hizi za pembeni kama unavyoziona. Lakini hizi nyumba unavyoziona huku nyuma yangu huku zilikuwa zimefika makazi ya watu mpaka kule kwenye skaveta. Lakini mto ulivyokuwa kadri unavyotanuka au unavolika, kwa sababu ilifika mahala mto sasa ulikuwa unafata makazi ya watu. Na kipande hiki pia tulichokuwepo nilichosimama cha makaburini. Kwa hiyo pia hata haya makaburi yalikuwepo mpaka kwenda kule kuelekea kwenye skaveta. Kule nako kuna makaburi pia yameondoka, kwa sababu kadri mto ulivyokuwa unakula kwenye hii sehemu ndio makaburi yalivyokuwa yanaondoka siku hadi siku wakati wa mvua zile za masika. Haya, hapa tulipo ndio nataka niwaoneshe sehemu ambayo serikali imefunga kamba yao, ndio hii, kuanzia kule chini hadi hapo kwenye nyumba hii. Kwa hiyo sasa makaburi ambayo yalikuwa upande wa huku ndio ambayo yatatakiwa kuhamishwa, lakini yalobakia huku yatabaki kuwa salama. Kwa hiyo ndio nataka niongozane na nyinyi mpaka bondeni ili muone zile sehemu ambayo makaburi yatakayoondoka. Hii sehemu ambayo tulipo sasa ndio sehemu ambayo ilikuwa na makaburi huko nyuma, lakini sehemu hii unavyoiona mpaka kule kwenye mchanga kule. Kwa hiyo sasa ndio makaburi yalifika mpaka kule, lakini haya maeneo haya mpaka hapa sasa unavyoona tumesimama. Kwa hiyo makaburi haya yaliokuwa maeneo haya yameondoka na maji. Na upande wa kushoto kwetu huku unavyoona mpaka kule kufika kwenye skaveta kule mbele kule kwenye wanyama wale ng'ombe, yani kulikuwa na makazi ya watu, nyumba, lakini zote zimeondoka na maji.
Naona nao ndio muonekano wa.
Na huu ndio muonekano kama unavyoona makaburi yana masanduku yanaonekana yananing'inia. Kwa hiyo sasa haya muda wote mvua kama zikija yanaondoka, lakini sasa ndio manispaa imeamua sasa hivi kuja kuanza kuelekeza kutoa skaveta hizi ili wachimbe kina kirefu ili makaburi haya yasiondoke, yawe salama.
Poleni sana.
Asante, nashukuru kwa hiyo.
Makazi yetu na makazi ya marehemu wetu Bwana Mongonyoka kutokana na mvua za masika katika bonde la mto Msimbazi. Kero yetu sisi tangu utawala wa John Joseph Pombe Magufuli aliposema kwamba bonde la mto Msimbazi linajengwa, muda ulipopita athari zinazidi kufanyaje? Kuendelea. Kaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, leo tunaona kidogo matunda yake, anatuletea hizi skaveta. Huu muendelezo wa skaveta kwanza umeingia muda sio mwafaka, karibu kuna mvua za vuli zinakuja. Kero ya kwanza tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituondolee hawa marehemu wakawahifadhi sehemu nzuri, wapumzike kwa amani. Kero ya pili, tunaomba bonde la Msimbazi serikali iwekeze sana, watuimizie Kinyume cha hapo, wanakaya wote wa eneo la Butiama watakuwa hawana makazi.
Wasafi Digital ikatubidi kumtafuta meya wa manispaa ya Ilala, Omari Kumbi la Moto, ili kupata ufafanuzi wa jambo hili.
Ni kweli tuna changamoto kubwa ya bonde la mto Msimbazi ambapo ipo katika kata ya Vingunguti na ule ni mtaa wa Butiama. Imefikia mahala mto ule umetanuka hadi makaburi sasa yanaondoka na maji. Lakini nichukue fursa hii ya kumshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ilala ndugu yangu Ludigija, baada ya kumpelekea kilio tukafanya kikao cha pamoja pale pale site makaburini na wananchi, tukakubaliana hatua za mwanzo za kuchukua, tumpate mkandarasi wa kuja kwanza kunyosha ule mto na kuondosha mchanga. Lengo ni kwamba mvua zitakapokuja kuwe na njia maalum ambayo maji yanaweza kupita. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya dharura. Lakini hatua ya pili ambayo ndio kubwa zaidi, tunategemea mradi mkubwa sana ambayo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu anaupambania, ni mradi wa bonde la mto Msimbazi. Na hadi hivi sasa wako katika hatua ya feasibility study ya kuangalia ule mto namna gani wanajenga zile kingo. Lengo na madhumuni ni kwamba tutakapojenga kingo sasa, swala la makaburi kuondoka itakuwa ni historia. Miili ambayo ilikuwa jirani kwa ambayo inaweza ikahatarisha kuondoka na maji, tumeambiwa kwamba miili ile sasa ifukuliwe irudishwe nyuma kwa sababu eneo lile bado kubwa. Lakini vile vile tukamwambia sisi kama jiji hatutaingia gharama. Kwa mfano mtu anahitaji mzazi wake, labda mzazi wake amefariki, anachukua mwili, labda anataka kupeleka mkoani kusafirisha. Tukasema ni kwamba sisi tutakupa mwili, lakini zile gharama zote za usafirishaji zitakuwa chini ya kwako wewe. Lakini jiji kama jiji tutakachokifanya ni kwamba tutaafodi zile gharama za kuhamisha ile miili ambayo iko jirani na kuondoka na maji, kwa tutaihamishia huko nyuma, zile tutafanya sisi kama sisi. Kwa mwananchi atakachokifanya ni kwenda serikali ya mtaa kujiratibu, kujua kama bwana mwili wa mzee wangu uko pale au wa ndugu yangu uko pale, ili tuweze kumsaidia. Kwa hiyo ndio hatua hizo ambazo tumeweza kuzichukua. Lakini kuondoka kwa makaburi ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu makaburi mengi sana yameondoka. Lakini nishukuru mamlaka zimeweza kuchukua hatua, na kwa kifupi ni kwamba ujenzi wa kingo pale ni mradi mkubwa sana. Kwa sisi kama jiji, kwa bajeti zetu imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo tumefurahia mradi wa DMDP ambao Mheshimiwa Rais anaupambania kwa kuweza kujenga sasa kingo kwenye bonde la mto Msimbazi.
Endelea kufuatilia Wasafi Digital, nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu, tukihakikisha kila ripoti ambayo inatoka ndani ya jiji la Dar es Salaam inakufikia hapo ulipo.